Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, wote mpo hapa. Tumebahatika leo tuna Mheshimiwa Waziri wa Madini na tuna Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na tuna Mheshimiwa Mbunge wa Arusha, Mheshimiwa Gambo wako hapa. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi kazi yangu ni ndogo, ni kuleta kutekeleza ahadi ya mama. Mama hana mbambamba. Mama aliahidi katika hatua hii kila goli moja ni shilingi milioni 5. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba ukabidhi shilingi milioni 10 na utoe ujumbe wa mama.
Bwana, toa hela zako.
Ziko vizuri.
Haya bwana, kwa hivyo
Wape ujumbe, wape ujumbe.
ujumbe ndio huo. Mama hana mambamba kama ilivyosema, ahadi ni ahadi na ahadi ni deni, na miongoni mwa watu wanaotimiza ahadi zao bila wasiwasi wote ni Mama Samia Suluhu Hassan. Na kama mnavyoona kila siku tunawahimiza timu zetu kwenye mashindano haya ya kimataifa zifunge magoli mengi zaidi, kwa sababu kila goli mama analitunuku milioni 5. Kwa hivyo Yanga leo wameondoka na milioni 20 yao hapa, na kama ambavyo tunasema kazi inaendelea tunapokwenda kwenye hatua ya robo finali ambayo klabu ya Dar es Salaam Young African ndo mara ya kwanza kufuzu kwenye mashindano haya ya klabu bingwa ya Afrika. Naamini kwamba zawadi inaongezeka kutoka milioni 5 inaenda milioni 10. Kwa hivyo ukatili wenu kwenye jambo hili ndo utajiri wenu. Kwa hivyo niwatie moyo na niwapongeze sana Dar es Salaam Young African kwa kufika hatua hii, na hii inaonyesha pamoja na mambo mengine jinsi ambavyo uwekezaji huu kwenye sekta ya michezo unavyoshirikisha sekta binafsi na serikali kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanikiwa na Watanzania wanapata furaha kama ambavyo imedhamiriwa. Kwa hiyo niwapongeze kwa mara nyingine Dar es Salaam Young Africans kwa ushindi huu mnono, lakini vile vile kwa kufuzu kuingia hatua ya robo fainali ya klabu bingwa ya Afrika ambayo kihistoria ni mara ya kwanza. Hongereni sana Dar es Salaam Young African. Wananchi! Wananchi!
Mheshimiwa Waziri, nani?
Tegemea Yanga itashinda, na toka wakati tunaingia hapa nilikuwa nimemwambia mtu hapa kwamba Yanga inashinda leo, lakini sikuwa nategemea ushindi mkubwa kiasi hiki.
Mwamnyeto, njoo zungumza.
Nilikuwa nategemea kwamba Yanga itashinda na itakwenda kuqualify kwenda kwenye hatua ya robo finali kwenye mechi inayochezwa Egypt siku ya Ijumaa dhidi ya Al Ahly. Lakini Mungu ni mwema, ameonyesha kwamba haya mambo yanawezekana na Yanga imeshinda goli 4 ambayo inaifanya ifuzu kwa mara ya kwanza kwenye historia yake kucheza robo finali ya klabu bingwa ya Afrika.
Asante sana. Naomba sasa msikilize na captain.
Nadhani motisha hii ambayo anaitoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nyie wachezaji inaongezea kitu gani?
Anatuongezea hamasa sana kwa rais wetu, tunamshukuru mama yetu. Mpaka unavyoona sasa hivi milioni 20 ninazo hapa, wenzangu wananisubiri ndani. Hatuna cha kumshukuru zaidi kwamba atuongezee hamasa zaidi ya hii aliyotolea.
Nahodha, mmekuwa na mchezo mzuri sana, matokeo ambayo hakuna ambaye aliyatabiri. Nini siri ya nyinyi kwenye ushindi wa leo?
Mpira ndio ulivyo kwamba usipotabiri ndio mtu anafanya kweli. Kwa hiyo sisi hajatabiri, sisi tunafanya kweli.
Mnakaribia kwenda kutimiza malengo ya mashabiki wengi ama ndoto za mashabiki wengi kuona Young Africans ikifanikiwa kwenda hatua robo finali. Kama nahodha wa kikosi, kiasi gani mnajivunia juu ya hili?
Mpaka sasa tushaenda robo finali. Kwa hiyo tunangoja tumalize mechi ya mwisho tuweze kuingia katika robo finali.
Akili sasa hivi zimeswitch kwenda kwa Al Ahly, mabingwa wakubwa. Nini ambacho unakiwaza mpaka sasa hivi kuwafikiria?
Kwa hiyo tumwachia mwalimu kwa sababu yeye ndio kila kitu mwenye mipango, sisi kazi yake kutufuata maelekezo yake tuweze kucheza nao huko kwao.
Kapteni, kitaalamu zaidi PacomeDay unazungumziaje?
PacomeDay mmeiona kama hivi ushindi wa goli 4 bila ndio tunachokitaka sisi kama wachezaji benchi la ufundi na viongozi wetu tunasema alhamdulillah walichokipata, basi tuweze kwenda mbele zaidi.
Mbona hujapiga bleach kapteni?
Ngoja azungumze na president.
Ruhusu mwanasiasa, wacheni kapteni wangu.
President sasa.
Njoo unatia content.
Assalamu alaikum.
Madam President,
Mheshimiwa Naibu Waziri mwenye baraka.
Aha.
Mheshimiwa Naibu Waziri mwenye baraka.
Mimi nakibeba kismati cha mama nakileta hapa.
Kabisa. Ni kakaangu hapa, katibu mkuu wa wizara, viongozi wote ambao wamefuatana na sisi, kakaangu Gambo na viongozi wote. Leo ni siku kubwa na siku ya furaha kwa wana Yanga, lakini kwa Watanzania kwa ujumla. Qualification ya kwenda robo finali kabla ya mechi moja haijawahi kutokea katika klabu yetu, na hili ni jambo kubwa kwetu sisi. Lazima tujivunie kwa haya mafanikio. Haya mafanikio sio ya Yanga peke yake, haya mafanikio yanabebwa na watu wote, wanachama, wapenzi na mashabiki wetu, viongozi wetu kuanzia federation, lakini pia uongozi imara wa wizara, Chini ya Dr. Ndumbaro na kakaangu Hamisi Mwinjuma, lakini kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais ambaye yeye amefungua baraka hizi zote. Mafanikio haya tunayapata hayatoki sehemu nyingine, yanaanza kwa namba moja ambaye ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Leo Young Africans ina qualify kwenda robo finali bila ya kumaliza mzunguko wake wa sita. Hii ni heshima kubwa kwa taifa letu, heshima kubwa kwa klabu ya Young Africans, lakini heshima pia kwa rais wetu ambaye miaka michache ijayo tutakwenda kuhost AFCON hapa. Hatuwezi kuhost AFCON kama timu zetu hazifanyi vizuri. Kwa hiyo hii ni thamani mojawapo ya kuiongezea taifa letu, lakini pia ni maandalizi ya kuonyesha Tanzania ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, kushukuru wizara, na leo kakaangu FA yuko hapa, tukiwa pale juu alikuwa anaweka dua zake. Kuna watu wanajua FA hana timu, lakini leo nimegundua ni mwanachama wa Young Africans. Ameiombea timu yetu baraka. Na mwisho zilipofika tatu, nikamwambia mheshimiwa kuna goli moja la nne likipatikana tunapata automatic qualification. Akaniambia kwa baraka za Mungu tutapata. Nakushukuru mheshimiwa, dua zako zimetimia na tukapata kweli goli la nne. Na leo tuna qualify. Kwa hiyo niwashukuru, lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunafurahia pia PacomeDay na kuona wewe pia ni mzee wa vitendo.
Hii hapa.
Tufikishie pia shukrani, tumepokea mzigo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kupitia kwa wizara na vijana watafurahia sana. Nawashukuru na kila la heri.
Engineers, umeweka rekodi ya kuwa kiongozi wa kwanza kijana wa timu kubwa Simba na Yanga kuaminiwa katika nafasi ya juu ya uongozi, kuwa rais wa kwanza kupata nafasi ya juu kabisa kijana. Lakini pia umeweka rekodi ya kuipeleka Yanga kwenye fainali ya CAF Confederation Cup kwa mara ya kwanza katika historia yake. Leo unaweka rekodi ya kuipeleka Yanga hatua ya robo fainali kwa kama kijana. Unajisikiaje?
Mimi kwanza sina chochote nilichokifanya. Yaani hizi ni kazi zimefanywa na baraka ya Mwenyezi Mungu na wanachama na wachezaji wetu. Sina chochote nilichochangia hapa. Mimi nipo tu kama picha. Kwa hiyo nawashukuru sana. Asanteni sana.
Kwa kumalizia, unazungumziaje kipakome cha katibu mkuu?
Katibu mkuu katisha. Katibu mkuu katisha.
Na chochote atakachosema Ally Kamwe tumo, ila situvalishe nepi.
J'arrive à faire allemand avec sa sur les classiques de Barcelone.